Ukisema the best team Tanzania sasa hivi ni Yanga. Second best ni Azam. Simba atakuwa watatu kwa sababu hatujui kitu gani atakileta mezani sasa hivi going kwenye msimu mpya. Sawa.
Ndio.
Lakini mpira wa Tanzania una sarakasi zake, una mambo yake ambayo inahitaji heshima kubwa sana.
Ndio.
Na muda mwingine unaweza ukapredict kitu kulingana na ubora wa timu alafu kikaamuliwa kwa namna nyingine.
Sawa.
Kwa miaka mingi sana Azam imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na timu bora. Lakini tangu mara ya mwisho itwae ubingwa mpaka leo, ukiwauliza hapa akina Popat nao watakupa jibu la kwamba nyie mnajua tunakwamaga wapi. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwenda mwaka wa 4 bila ubingwa kwa Simba ni kitu ambacho kinawezekana kutokana na ubora wa wapinzani. Lakini kitu ambacho nina uhakika nacho msimu huu ni kwamba Simba ataputa pe fight. Atapigana kufa kuzikwa. Kuna namna. Kwa hiyo usishangae kama kutatokea sarakasi zingine zozote. Lakini tukisema tupange ubora wa timu, sidhani kama anafikia ubora ambao yuko nao Yanga. Kwa hiyo by then again siwezi kuweka asilimia, lakini ni zaidi ya asilimia 5 mpaka 20 ambazo yani kwangu mimi ni zaidi ya asilimia 20 mpaka 30 nafasi ya Simba kupata ubingwa. Zaidi ya asilimia 30 zinaweza zikazidi. Yeah, to be honest.
Sports Arena.